Ikuwe kama vile ilikuwa NHIF. Hii kitu iko na tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna mtu ako huku shago haelewi mambo ya SHA na vitu ambaye imekuja saa hii ya kulazimisha kuhusu hiyo SHA. Mimi sielewi ni kampuni ya mtu ama kuna biashara gani inaendelea na hiyo. Please Mr. President, Your Excellency, tulikuchagua tukakupenda, lakini kiburi weka kando. Number two, kuhusu gharama ya maisha. Gharama ya maisha imelemewa kila mtu, hata mimi mwenyewe imenilemea. Saa hizi hata ningekuwa kwetu nyumbani Western, lakini kwa sababu ya magari unafika mtu ako na familia na wanaweka gari imeenda juu 3,500 na uko na watoto. Ukifika huko wazazi wanataka sukari, kama wako mimi wangu hawako, unakuta sasa inakuwa ni ngumu sana. Tukimalizana na hiyo, shule iko mbele yetu. Sasa hatuelewi tutakaa Kenya ama tutahama Kenya. Kitu kingine, housing levy. Wakati Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye campaign, sikuwa nasikia akisema mambo ya housing levy. Sasa ikaenda ikapitishwa ikalazimishwa kwenye bunge na wakina Kimani Ichung'wah na wenye ile grupu yake ikapitishwa. Sasa leo hii tunaambiwa ati imekuwa sasa finance bill. Sasa unataka sasa ujenge kila mahali ikuwe kama ikuwe sasa kila mahali ni housing levy, housing levy, housing levy. Mheshimiwa Rais, mimi ninakuomba kwa unyenyekevu. Saa hii watu wako kwenye makumbusho ya Yesu Kristo history, lakini rudi chini. Kuna vijana wengi sana, hata wengine saa hii hawana kazi. Watu wengi saa hii hatutaweza kupeleka watoto wetu shuleni. Rudisha maisha chini, kwa sababu wakati ulikuwa na campaign ulikuwa unasema bottom up, mtu wa wheelbarrow, mtu wa mkokoteni, mtu wa bodaboda watakuja juu. Sasa mimi sielewi vile uliingia State House kufunga masikio kazarauliwa na Kimani Ichung'wah na watu wengine huko ndani wakina Wetangula. Mimi sielewi. Wewe si kama mtu kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wao wamelelewa kwenye Blue Band, lakini wewe umelelewa Sugoi. Unaelewa shida ya hapa chini. Mheshimiwa Rais, rudisha maisha chini. Mimi nalilia tu rudisha maisha chini. Kuna watu wengi nimefika research, hata chai saa hizi hawakunywi, wanailionea tu kwa magazeti na kusikianga tu. Yaani imefika wakati ingine maisha imeweka watu on toes. Tuelezane tu ukweli. Wakati wa Moi mimi nilikuwa, hata kama hatukuwa na maendeleo, lakini pesa ilikuwa na circulate. Saa hizi nikifika Ruini hapa hakuna mtu ako na dhao kwa mfuko wake, hata kama kunaye ni mmoja, lakini kuokota tu shilingi 50 chini. President wetu si William Samoei Ruto, rudisha maisha chini, watu tupeleke watoto shule, vyakula ipatikane, at least kuwe na ile kitu inaitwa affordable, maisha ile affordable. Nikimalizia, kwa sababu kuna wenzangu wanaweza ongea hapo, ukiwa kiongozi usio unajipiga kifua sana. Mungu ndio anapeananga kiongozi, na ukijipiga kifua sana inafikanga wakati yeye anako na mamlaka kukushusha chini. Kuna siku Mheshimiwa Rais alisema hii sword nimepewa si ya kukata sukuma. Mheshimiwa Rais, tulikuchagua tukakuapisha huko Kasarani mchana. Mimi nalilia tu mambo ya kujipiga kifua. Tafadhali, mimi nilikuchukua kuchagua kwa pande ya UDA. Hata saa hizi niko Lower Savannah huanga nalaumiwa. Wewe ulichagua UDA, mnasikia namna gani? Ungeenda upewe na Ruto kazi. Na sasa vile unatembeanga soe, ungeenda upewe Ruto kazi. Tafadhali 2027 wale watu ambao tutaenda kama majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu imekuwa tu yani majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kama utafika kule, usije ukauzwa kura yako ati mwishi siku zote siku zote siku zote, vijana mnapewa pombe siku zote. Baada ya miaka 5 mtu anaenda anajifungia kwenye parliament, haumuoni? Saa hii tumeambiwa, ulituambia, ulikuja hapo kusema barabara yetu ya Soweto itakuwa tukitoka Christmas itatengenezwa. Saa ile kitu contract imepewa inawekwa viraka. Barabara inafaa ichimbwe kuanzia hapa iwekwe maramu, ile maramu kubwa na iinuliwe iko kama ile manyanja, so that ile drainage iende ndani. So hii viraka yenye anaweka hivi na pesa zimepewa mtu zimewekwa kwa mfuko, tutarudi tu mbale pale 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 ulikuwa unasema hii barabara ya Soweto inafaa kuchimbwa kabisa chini, iwekwe maramu ikuje juu, sio viraka viraka. Kama ni pesa zimepewa huyo contractor, Iko msasa, hatutaki mambo ya viraka Soweto, tunataka barabara zikijengwe kwa sababu sisi tunalipa ushuru. Ushuru ile tunalipa hapa ni mingi sana. Usidanganyane. Wewe niambie utoe 2 billion alafu kuje kunishonea nguo uweke hapa kiraka ya white kolomu yangu. Tengeneza barabara hata mama akiweka pale nyanya ana feel at home. Tengeneza barabara hata mzee akiendesha pale pikipiki yake akitembea tuko inakuwa kitu safi. Lakini si ati kukuja hesabu barabara nimetengeneza Soweto ili hadi ni viraka. Lori zikipita pale zinaanza kuweka shimo. Anarudi tu pale pale. Tena miaka 5 tuchakue wengine wale wanafanyanga mweshi siku zote, mweshi siku zote, siku zote, wapewa 50, ile 50 imezeeka, basi rudi pale pale. Chakua mtu kulingana, usiambiwe na mtu, chakua mtu kulingana vile umeona
Wewe umeongea naye? Amesema ako ushago.
Ako ushago.
na maendeleo yake.
Mimi hajanitumia, nimemwambia nitumie.
Wale wa minister.
Ningependelea kuongelea hii mambo ya Christmas. Bwana Ruto bwana, vijana wanalia sana, hakuna hata pesa kwa
Kuna Mungu.
watu wamesota bwana. Na huko State House unakula nyama, unakula balanced diet. Si hata balanced diet hatujui inakaa aje. Unavaa masuti huko, makaunda suit, ma Italian suit. Sisi tuko hapa nguo tunaweza vaa ni nguo za Gikomba. Bwana Ruto bwana, usichezee bwana. Kama uko hapo ndio watu hangaike, tafadhali. Tunahangaika na watu wanalia. Na hapa Jacaranda angalia vile watu wamechanganyikiwa. Watu wanalala huku, hata watu wanateseka bwana. Wewe uko State House kazi yako ni kutembea. Ukishika shika mavijana, utashika wote mpaka sijui utarudi nani sasa ukiwashika wote. Ruto bwana, wacha kuchezea wananchi bwana. Wacha kuchezea Wakenya bwana. Uliingia hapo usaidie nchi. Sasa hii kuna mambo ya SHA. SHA hata sijui inamaanisha nini. Watu wanalia, hata hospitali hakuna madawa. Wewe uko State House. Na kuna mwingine anaitwa Sakaja. Sakaja bwana, wewe ulikuwa driver. Uhuru alikushika mkono mpaka ukafika hapo mahali umefika. Sisi tuko hapa hatuna hata kazi. Si hata sisi tushike mkono tupeleke hata huko City Hall tupate kazi. Tunaambia bwana Ruto bwana, barabara ulisema unatengeneza. Umechimba barabara haijaisha. Na ulituambia by January barabara itakuwa imeisha. Isipoisha tuko na wewe. Na tunakwambia umeshika Raila Amolo Odinga. Na Raila akienda anguke huko, tafadhali Ruto, ujue hiyo State House mali huko, tutakuja hapo na tukutoe. Raila asipopita, Ruto Raila asipopita, oh ujue tu yako utaona siku mrefu sana. Na tunaambia Ruto bwana, hatuwezi kaa hapa njaa, hatuna pesa kwa mfuko, hakuna mtu anaenda ushago, vijana hawezi enda ushago, mabibi wako kwa nyumba, watoto wako kwa nyumba. Januari inakuja, wanafaa waende shule. Si hatuna hata pesa ya kupeleka watoto shule, hatuna hata chakula. Wewe uko State House unakula balanced diet, uko State House unakula nyama, unakula mayai, unakula kuku. Sisi tuko hapa chini, hata unga tunashindwa kununua. Hata mboga ya 10 bob hatuwezi afford. Wewe uko State House unakula nyama. Ruto bwana, acha kutuchezea bwana. Tumechoka na hii serikali yako. Na ukiendelea hivyo tunakutoa hapo State House. Na tunakwambia tukiwa hapa Jacaranda, kama huwezi tupea kazi, kama huwezi tupea pesa ingie kwa mfuko. Ulienda huko ukatuambia sijui mama mboga, sijui mtu wa pikipiki. Sasa hivi vijana hawana kazi, vijana hata kuendesha pikipiki imekuwa ni shida. Mama mboga hata wanashindwa hata kumanage biashara zao. Wewe uko State House kazi yako ni kutembea, ni kutoa watu. Na umeshaenda ukashika Uhuru na umeshika Raila. Wewe Ruto bwana, anza kuchezea akili. Kama kazi imekushinda tuambie tukutoe. Na hii mambo yako ya kushikashika vijana, Ruto bwana, hii tuko na freedom bwana. Na hii mambo tunaambiwa eti freedom freedom. Hatuwezi kula freedom hata kama Raila alifightia freedom. Sisi tunataka chakula, tunataka pesa ingie kwa mfuko. Ruto bwana, hata kutuchezea huko mali huko bwana. Tunakutaka hapa Jacaranda, hizo promises uliweka, tafadhali utimiza promises uliweka. Na mimi naambia Sakaja mali huko, hatuna kazi bwana, tupe kazi bwana. Tuite huko State House tupate kazi bwana. Sakaja tafadhali tupe kazi.